Na SIR JAY, ya mshabiki wa Young Africans ambaye alitoa nyimbo kwa ajili ya klabu yake. Nyimbo ilipigwa kwenye siku ya ubingwa ile pale Salamanda Tower. Alipata fursa ya kukutana na wachezaji, kukutana na engineer, akacheza pia na wachezaji. Lakini baada tu ya hapo Yanga alikuwa na project nyingine. Baada ya kuchukua kombe la FA tukaingia kwenye taratibu za uchaguzi. Engineer Hersi akaibuka kuwa rais wa klabu ya Young Africans, kukawa kuna wajumbe. Akaona hapoi haboi, akaja na apewe ulinzi, apewe ulinzi. Alitaja baadhi ya viongozi wale ambao wameshinda, akawataja wasemaji, maafisa habari, watu wengine wengine wakubwa, lakini akawaingizia hapo na wakina Aziz Ki na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa. Twende tukasikie kwanza jinsi ambavyo wimbo huo una vibe.
Sindo Yanga Afrika. Hey. Yanga for everybody. Hey. Na kwa usajili huu wapinzani wakae mbali. Hey. Stephane Aziz Ki
Apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Lomalisa Mutambala
apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Gael Bigirimana
apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Bernard Morrison
apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Lazarus Kambole Let's go.
apewe ulinzi. Apewe ulinzi.
Apewe ulinzi.
Hey.
Apewe ulinzi.
Hey.
Apewe ulinzi.
Hey.
The Commissar J Mazegele Boy.
Ile viongozi hujatuwekea.
Viongozi nasema leo ni wanong'oneze Au basi tuwapotezee Wananchi muda wetu Acha tuwanyong'onyeshe Ghalibu GSM
hey. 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 apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Senzo Mbasa Mazingiza
apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Bugatti Haji Manara
apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Huyo Hasani Bumbuli
apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Apewe ulinzi.
Hey.
Apewe ulinzi.
Hey.
Apewe ulinzi.
Hey.
Apewe ulinzi.
Hey.
Namna hiyo ndivyo ambavyo SIR JAY alitoa wimbo wa viongozi pamoja na wachezaji wale ambao wamesajiliwa kipindi hiki, wakina Morrison, Lazarus Kambole, wakina Aziz Ki. Hao wote amewaingiza hapo kwenye wimbo ambao ameimba apewe ulinzi. Atuambie tu tena namna ambavyo alikaa chini akaona sasa hapa ni wakati na muda sahihi wa kuwaimbia viongozi ambao wanaifanya Young Africans ifikie mafanikio haya ambayo tumeyapata.
Unajua ile sasa ilikuja baada ya uchaguzi. Ule usiku wa uchaguzi ulivyopita, nikaona kwa nini nisifanye kitu ambacho kinahusisha washindi wa nafasi za ujumbe, rais na makamu wa rais. Umeona eh? Nikasema ili mradi nifate reli ile ile nilopita mwanzo, lazima nije na clip kwa sababu kwa kesho sitokuwa na muda wa kwenda studio na kufanya. Nafikiri pia nikifanya clip, ujue clip inakuwa rahisi sana kutembea kwa sababu watu wanashare sana kwenye ma WhatsApp status huko na kwenye magroup. Asubuhi ilivyofika ile niliandika asubuhi tu kwa sababu ilikuwa ni verse moja ambayo ilihusisha rais, makamu na wajumbe, ndo nilifanya kwenye clip ya kwanza. Ile ilichukua kama risasi sijui kuandika. Huwa gazi nisumbui kwa sababu nakuwa na list tayari kichwani, details zote nakuwa ninazo. Nikafanya, nikaja nikachukua nao kama kawaida. Round hii sasa kichochoro kilijaa kwa sababu watu walikuwa washaona impact ya kitu cha kwanza. Kwa hiyo wakajua tena tukiweka tena hapa kinaenda. Kwa hiyo kuna watu walikosa nafasi. Kama unaona Big ya kuwepo kwenye ile ya pili. Ya pili Big alikuwepo, ya wachezaji ndo alikosa. Ya wachezaji ndo alikosa, yes. Watu wengi lakini walikuwa wako pembeni kwa sababu watu sasa hivi wakawa sasa wanamotisha tayari kwamba wanaona tukifanya kitu hapa kichochoroni kinakuwa kitu kikubwa. Kweli ile apewe ulinzi kwa sababu hata akaunti yangu ilikuwa tayari imetembelewa na watu wengi. Nilivyofanya baada ya saa tu ikaanza kutembea. Ndio maana unaona hata clip yake kwenye post yangu ya Instagram ndo clip ambayo imepata viewers wengi kuliko clip nyingine yoyote, kwa sababu tayari sasa watu walikuwa wananifuatilia kwa ukaribu. Nikafanya ile ikaenda. Baada ya producer wangu yule ambaye nilifanya naye ndio yeye akanipigia simu, bwana njoo tufanye iko kitu kikubwa. Sawa, lakini sasa viongozi waliishia kwenye verse ya kwanza, nafanyaje? Nikaona kuna ngazi zingine za uongozi Young Africans, nikamtaja Ghalib Said Mohamed ambaye ndo boss mwenyewe.
Kama
Nikaja nikamtaja Senzo Mbatha Mazingiza, Haji Manara Bugatti, nikamtaja na Hassan Bumbuli pamoja na Thabiti Kandoro. Umeona eh? Nikataja hao nikamaliza, nyimbo ikatoka. Na nashukuru mapokezi yake pia yamekuwa makubwa, nimepata komenti nyingi za viongozi kwa sababu unajua viongozi ndio wenye mamlaka katika timu. Kwa hiyo ukiwakumbuka wale mwenyewe unakuwa umejitengenezea nafasi nzuri. Kwa hiyo wote Walini DM wakasema, kijana, tunaona kazi yako, umefanya kazi nzuri. Kwa hiyo hiyo ilinipa uhakika na kuona da, kweli kitu ninachofanya kinawafikia watu.
Kabla tujaendelea na SIR JAY, ngoja tuzungumze na Bigi atuambie kwenye Apewe Ulinzi, yeye ndo alikuwepo pale. Alafu kama vile watu walimkubali sana. Bigi, vipi?
Poa, vipi?
Safi, mzima?
Kama kawaida.
Oya mwanangu, watu walikubali kwenye ile Apewe Ulinzi, uliona?
Ah, sana.
SIR JAY alivyokuita akakwambia oya twende kwenye kichochoro, kwa sababu ya kwanza ulikosa. Kwanza ulijisikiaje kwamba ile ya kwanza ilinipita alafu nikaona watu wameipokea kinyama?
Ah, ilinipita ya pili, ya kwanza ndo nilikuwepo.
Ya Apewe Ulinzi ndo ulikuwepo bana.
Ya wachezaji, kuna apewe ulinzi ya wachezaji na viongozi.
Tunazungumzia ndo huyo huyo ambao ukuwepo wewe. Twende kwenye hii ya viongozi.
Ndo huyo nilikuwepo.
Ulikuwepo?
Angalia clip ya kwanza kabisa.
Na Apewe Ulinzi ndo
Ya pili sasa ndo sikuwepo. Kwa sababu nilikuwa kuna vitu vingine navisimamia vya ndugu yangu hapo msanii, ndio vilivyonifanya mimi niwe busy nikakosa kwenye clip ile.
Kumbe wewe meneja?
So manager direct, ila ndio hivyo, ni mtu ambaye na support kwa asilimia kubwa ya sehemu nyingi nipo naye na vitu vingi.
Ila ndo mtu ambaye unamsupport.
Kwa hiyo kuna vitu vyake vingine mimi ndo nasimamia. Hawezi kujigaa yeye katika pande zote kwa sababu yeye yupo peke yake.
Anavyokushirikisha idea kama hizi kwamba kuna hiki nataka nifanye, mapokezi yako wewe kwanza na kitu kikubwa ambacho unamsihi akifuata kabla ya yote ni kipi?
Kikubwa kwanza ni kumuomba Mungu ndo kumtanguliza katika majambo yote ambayo tunayafanya, ili mradi yeye tukipata baraka zake majambo yetu sisi yatafanyaje? Yataenda. Na idea zote anazonipaga sije kumcrush. Kuna zingine ambazo zinakuwa zipo sawa na nampa ushauri kidogo, unaona? Tunafanya project na ili tupate kitu kizuri. Hata kama mimi nikikosekana kwenye hiyo clip, ila mimi ndo katika watu ambao tuliandaa hiyo project, yani katika ideas nini, mimi ni mmoja wapo.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi hapo siwezi kusema, siwezi kusema.
Ah, nishajua mbona.
Siwezi kusema.
Kama nishaelewa hivi.
Ushaelewa? Mna mmoja elewa chiki. Unaona t-shirt ilovai?
Sasa useme tu mianga.
Mimi shabiki.
Wewe mnyama.
Mnyama.
Inakuwaje sasa? Maana tunajuaga kuna utani wa jadi. Uje kuletana utani kwenye kazi upo story mbili tatu.
Mimi ndo maana SIR JAY muda wote anikubali. Na muda sehemu nyingi nipo naye, kama nafuatilia kwenye mitandao nini. Kwa sababu mimi sinaga masiara kwenye kazi. Alafu mimi napenda mwanangu aende mbele, anavyoenda mbele yeye hata mimi nitaenda mbele ya. Ndio maana napenda sana kuwa serious kwenye kazi. Yo chochote kile kama kina ni watani wa jadi nini, mimi ni timu nyingine, ila siwezi kumlet down kwa sababu ni mwanangu, lazima niwe naye bega kwa bega kwa jambo lolote zuri ambalo litatupa impact baadaye.
Haya, huyo ni Bigi ambaye alikuwepo kwenye wimbo ule wa Apewe Ulinzi kwenye segment ya viongozi pale alikuwepo, akaparticipate vizuri na watu pia walimpokea. Turudi kwa SIR JAY.
Naam.
Tuambie namna ambavyo umekutana na baadhi ya viongozi ikiwemo engineer kwa muda mchache ambao ulimuona ukakaa naye. Engineer ni mtu wa aina gani?
Kwanza unajua yule ni mtu ambaye yupo kwenye ngazi kubwa zaidi za klabu. Kwa hiyo unapokutana naye na aka appreciate kile ambacho unachokifanya, moja kwa moja inakupa moyo na kujiongezea wewe hali ya kujiamini. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikaona da, kweli kitu ninachofanya kinawafikia watu. Yaani hali ambayo nilikuwa nayo mwanzo na baada ya kutoka pale vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Yes, nilijiamini zaidi kwa sababu nilijua kabisa kitu ninachofanya kumbe kinafika na kila mtu anakiona. Yes.
Kwenye namna ambavyo unaimba na hao washikaji zako, wapo wengine wa Simba unawakusanya
Wengi. Wanawezekana kawa wengi kuliko wa Yanga watu ambao, kwa sababu unajua kila mtu anapenda kuonekana kwenye sehemu kama hizi. Kwa hiyo round hii sasa hivi ukifanya tu kunakuwa na hali ya kugombania. Kwa hiyo mimi huwaga sibagui kwa sababu wote wana support.
support.
Yes.
Tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi, itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 bila shaka. Kuna zile process kabla ya kufika wiki ya mwananchi. Umejipanga kutoa hits nyingine kwa ajili ya siku hiyo, pengine pia tukakuona stejini ukiburudisha,
Mimi kwa sababu unajua hapa karibuni nimetoa pia ulinzi. Haina hata mwezi, kwa sababu hizi ukiacha hivi vitu lazima uvipe nafasi. Kwa hiyo inaweza ikaja freestyle yoyote kwa ajili ya mwananchi, lakini aidha wanaweza wakaona video, inaweza ikaja video kwa sababu nyimbo zinahitaji video pia, kwa sababu au wanaweza wakaona remix ya ndo huyo huyo, kwa sababu kuna wachezaji wapya wameingia na Uwezo ukaenda kuperform ndo huyo huyo wiki ya mwananchi alafu ikawa na majina ambayo wachezaji hawapo.
ambao pia pengine unatamani Kwa hiyo tayari wameshaondoka.
Kwa hiyo itakuwa inatoa maana kidogo, japo ni Young Africans na mchango wao upo, ila itakuwa inatoa kwa sababu kuna wachezaji wapya. Nafikiri ikiwa ndo wewe ina kikosi kipya sasa itakuwa kitu kikubwa zaidi.
Wow, kwa hiyo tutegemee uingize hawa ambao wamesajiliwa.
Kwa hiyo tegemea chochote.
Kina Morrison.
Tegemea. Yes.
Tupe moja ya Morrison.
Aha, Morrison hapo unaweza ukaeka ukasema maana hapo ni freestyle sasa.
Yeah.
Ehe. Unasema ndo huyo huyo Morrison, si ndo Benadi, ndo huyo huyo. Au unaweza ukasema huyo Gael Bigirimana wa Europe, Lomalisa haumpiti, ukimpita faulo.
Ah, umetisha mwanangu.
Yes, noma sana.
Mtazamaji wa Ayoma TV, tulikuwa tukizungumza na Sir Jay kwa namna ambavyo yeye huwa anajipanga akiona jambo tu la Young Africans anafanya. Amezungumza namna ambavyo baada ya uchaguzi tu akapata idea kwamba hapa ngoja niwataje viongozi ambao wanafanya Young Africans ifikie matarajio haya au tufikie yale malengo ambayo tumejiwekea. Mimi ni Zaina Mohamed Juma, kamera ni Jafet wa Mipango.